Mzee Saluti, poleni kwa matokeo. Mchezo mwingine ambao hapana shaka mliamini ni ubingwa wa kwenda kujiliwaza na mambo yakaenda sawa, lakini imepoteza kwa Mlandege.
Kwanza alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Asilimia watu wengi waliamini hivyo. Sina takwimu sahihi ya asilimia ngapi, ila asilimia 90 ni watu wengi waliamini hivyo, na mimi niliamini hivyo, japo huwa naacha kipande kidogo kwamba cha soka jinsi ambavyo jinsi lilivyo.
Mpira unadunda.
Yes. Yani si tu ubingwa tumepoteza, lakini tumepoteza yale malengo ambayo tuliyojiwekea msimu unapoanza. Kulikuwa kuna malengo matano, makubwa matatu, madogo mawili. Katika madogo mawili ni kuchukua ngao ya jamii na kuchukua hili kombe la Mapinduzi. Katika malengo madogo mawili tumechukua moja, moja ola. Kwa hiyo sasa tunakuja katika malengo makubwa, ndio sasa ambao tunaelekea hivyo. Kwa hiyo huu ni wakati wa kukaa pamoja na kuangalia tumejikwaa wapi ili tuendelee mbele. In short, nimefurahia mchezo. Kwanza ilikuwa ni fainali nzuri yenye kuvutia kwa sababu watu wote walikuwa wanacheza, wanapishana, wanagongana. Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa ni mzuri. Kikubwa Mlandege wamecheza vizuri sana. Unajua wamecheza vizuri vipi? Sio kwamba wameperform sana. Hapana. Kuna kitu kinaitwa commitment. Yes. Kwa sababu unapocheza na wewe ndio unakuwa ni title contender. Alafu unapocheza na underdog, yule underdog anajua kabisa mimi
Sipasi kufanya makosa mengi.
yani sina lolote, sina chochote kwa kumshinda huyu, kwamba mileage ya wachezaji, sijui investment, kila kitu anazidiwa. Kwa hiyo katika kuzidiwa huko anacheza kwa nani, kwa ile commitment, na ndio maana ulikuwa unaona walikuwa wanacheza kwa hata mtu alipokuwa anakosea ile makosa ya kibinadamu, mtu alikuwa anaenda anampokea, bwana vipi, inakuwaje? Kwa hiyo ni fainali ambayo nimeiona ilikuwa inavutia, na niseme kwamba even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Lakini kwa timu yangu pia tumecheza vizuri, japo kuna wachezaji ambao bado walikuwa wanaonekana bado wako under performance. Mfano Willy Essomba Onana, most of the
Kipenzi cha mwalimu, lakini anaonekana.
Yes, of course mpira ni mchezo ambao unachezwa hadharani, ambao mimi sina taaluma ya ualimu, lakini tukikaa jukwani huwa tunasema yule amechoka, yule yupo hivi, kwa kila mtu anakuwa anaangalia.
Anaona mchezo wa hadharani.
Ndio maana hata watu wengi walivyoona sababu ya Miquissone wakaanza, kwa nini wakati yeye ndio alikuwa anafanya pressing, kwa nini? Lakini ndio mchezo jinsi unapokuwa. Ndio maana nakwambia even though we are defeated but we have played well and to show good performance. Kikubwa ambacho nasema Willy Essomba Onana, ushauri ambao naotoa kila siku, aache sana kucheza na jukwaa, kwa sababu ni mchezaji anaonekana ni too much sluggish. Yani yeye na Skudu Makudubela ni jambo moja, yani kwamba chukua ipe.
Hawana tofauti.
Sasa kwa ligi kama yetu ni wachezaji wanafikiana sana. Kwa mechi kama hii unakutana na Mlandege anajijua kabisa mimi ni underdog. Moja kwa moja lazima atakuwa anafika sana miguuni. Sasa kwa hiyo na yeye anacheza mchezo sana wa kung'ang'ania mpira, anao, nadhani hatutofika. Kikubwa nimeona mchezo mzuri, pia nimpongeze nikisema Fabrice Luamba Ngoma, hiyo ni kawaida yake kucheza vizuri, lakini kuna watu kama watatu hivi wameni surprise sana. Mfano Hussein Kazi ndani ya mechi mbili tatu kacheza kwa kiwango kizuri sana. Israel Patrick Mwenda namba 3 anakuwa mtamu vibaya mno. Lakini kwa kumalizia, Ladack Juma Chasambi, moja ambayo nilisema, yani dakika kadhaa unamuona kabisa huyu mchezaji hatotaka kuchukua muda sana kuclick.
Dakika zake kadhaa.
Mfano Babakar Sarr mchezaji mzuri, lakini bado tunaona bado hajaingia kwenye mfumo. Kwa hiyo inahitaji muda wa ziada ili ifanye nini, ili aweze kuingia kwenye mfumo. Lakini niseme kwamba katika mpira ndio jinsi ilivyo. Katika siasa kuna kitu kinaitwa political tolerance, yani annoyance brought by others due to political belief. Na katika soka ndio hivyo hivyo, kuna kitu kinaitwa soccer tolerance, annoyance brought by others due to soccer belief, due to soccer matter. Ndio maana mpira ulipoisha tunakumbatiana, tunapokezana, tuna washabiki, nilikuwa na washabiki wa Yanga Mlandege, bana, mchezo umeisha, I think this is not the end of the world, huu sio mwisho wa dunia.
Kuna mambo mengine yataendelea mbele.
Plani ilikuwa kuiteka bandari zote mbili, bandari ya Zanzibar wakati wa kuondoka na bandari ya Dar es Salaam wakati wa kuwasili majira ya saa 5.
Of course hujakosea kwa sababu jinsi ambavyo mimi nilipotoka kwanza nilikuwa nishakata kabisa hadi na tiketi kabisa yani ambayo baada ya semaji kutangaza basi nikasema leo itakuwa ni hatari, hiyo itakuwa ni hatari, na nikawaambia kabisa watani zangu, nikawaambia watani zangu kina Lastborn mje mnipokee na kuja na kombe.
Na tiketi ukachukua ya saa 5 baada ya semaji kutangaza.
Sasa sijui ndugu yangu itakuwaje.
Atakuja kupokea na nini?
Lakini nawakaribisha kwa sababu ndo mpira jinsi ulivyo na ndo tunaishi katika mila hizi, ndio maana hicho kitu ambacho ninachokwambia soccer tolerance, tuwe tuna uvumilivu. I think next time will be better than today.
Shukrani sana.
Basi shukrani sana ndugu yangu.